Matthew 18:3, unless you become a child. Leviticus 11:44. Bwana anasema be holy because I am holy. Uwe mtakatifu ndio utaingia. Tunaelewana? Because I am holy, na wewe pia uwe mtakatifu. Waweza pata nyota ya biashara lakini ukaenda jehanamu. Lakini huwezi pata nyota ya utakatifu na uende jehanamu. Hapana. Pigania ile vitu ambavyo havitakuaibisha. Hiyo vitu ndio vina nguvu ya kuleta vitu ambavyo ni temporary. Sawa sawa jamani. Ufunuo 22 mstari wa 14. Wamebarikiwa wale ambao wameshika amri zake. Yohana 7 mstari wa 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Ukikaa ndani ya Yesu na maneno yake ikae ndani yako, meaning umeokoka na neno lake ndio likuongoze kwa masuala ya maisha. Ikifika kuolewa, unaangalia maandiko inasema nini kwa mtu ambaye ameokoka akitaka kuolewa. Ukianza biashara, maandiko inasema nini kuhusu mtu ambaye ameokoka akifanya biashara? Matatizo haya yakitokea, unaangalia maandiko inasema nini kwa mtu ambaye ameokoka na changamoto hii ikamtokea, maandiko inasema nini? Sasa vile maandiko inasema, ukifuata ndivyo maandiko yanamaanisha. Ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Mathayo 7:21. Sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Aliye wapi? Mmeshiba? Hamtaki kujaza. Mathayo 21. Chai. 22 verse 21. Hapa kuna mambo nataka kumalizia hapa, nimewafundisha mambo hapa ya maisha na tuangalie sana wa kanisa. 22 verse 21. Hata kama ni kizungu soma basi.
They said, Caesar's. Then he said to them, therefore, render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things.
Aha. Na si ungefungua mic ndio mpatie. Maana hata anasoma bado ina haitoi.
They said, Caesar's. Then he said to them, therefore, render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. When they heard it, they marveled, and they left him and went away.
Amen. Walikuwa wanamjaribu kwamba tuone tutamkamata na maneno ya kinywa chake. Huyu jamaa atakufuru. Akamwambia, je, ni haki kumpatia Kaisari tax? Akasema nionyesheni farasi, sarafu ile. Wakamwonyesha, akasema kichwa hiki cha nani? Hii sanamu ya nani? Wakasema ya Kaisari. Akasema mpeni Kaisari iliyo ya Kaisari, mpeni Mungu iliyo ya Mungu. Katika maisha haya kuna mambo yanayokuhusu wewe na kuna mambo yanayohusu Mungu. Unafaa ubalance. Usije ukapotelea katika mambo yanayohusu Mungu ukafikiria kwamba kwa kupotelea kanisani utaenda mbinguni. Hapana. Usikuwe kanisani ukapotea. Kuwa kanisani lakini unaelewa uko duniani.
Kuna vitu ambavyo Mungu amekuacha kwa mwili ili ufanye hapa, na vitakusaidia kwa masuala ya ufalme. Unaelewa? Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu akamwambia, nifanye nini nipate uzima milele? Wacha nimalize na hiyo point. Mwalimu mwema. Jamaa akasema, mbona waniita mwema? Sema, si unajua mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Huyu aliulizwa, story iko katika Luka 18 mstari wa 18 mpaka 30 hapo. Akaambiwa, si unajua amri 10? Wangapi mnajua amri 10? Amri 10. Hey, tumefikia karibu, niko karibu kumaliza. Sasa nataka muwe makini pia. Amri 10. Mnajua? Ya kwanza. Usi? Ya kwanza usi? Okay, sema yoyote, si vile imepangwa. Usizini moja, usiue mbili, usifanye nini? Usiape na jina la Mungu tatu. Do not worship. Hiyo ni nne. Usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Gani hiyo? Waheshimu wazazi wako tano. Usitamani mali ya mtu sita. Usiue saba. Gani? Inua sauti. Do not do what? Ndio huyo amesema. Usizini. Huyo amesema. Ziko sita, bado nne. Yes? Heshimu siku ya Sabato. 7. Usishuhudie jirani yako uongo. 8. Mebaki 2. Usitaje jina la Mungu. Huyu alisema. Kuna mtu hapa alisema hiyo. Yes. Hiyo ni New Testament. 10 Commandment. Usitamani mke asiyekuwa wako. Are you sure? Usitamani mke asiyekuwa wako. Wa jirani. Na wangapi hapa tumetamani wake za watu? Wacha hata tuko kwa siku za zamani na tumeokoka. Alafu kuna moja imebaki. Ile ya 10. Wewe uko kwa Agano Jipya. Esa. Hata hiyo mtu alisema. Sasa mmeshajua amri 10, sema amen. Sasa jamaa akaambiwa na Yesu, si unajua amri 10 hizo? Shika. Huyo jamaa akasema, tangu utoto wangu mpaka leo nimeshika hiyo. Maandiko yanasema Yesu akamwangalia. Sasa hiyo kumwangalia haimaanishi kumuona kwa nje. Akaangalia hiyo maneno aone kama ni kweli. Biblia inasema Yesu akamwangalia, akampenda. Ina maana alikuwa amesema kweli. Bwana akamwambia kuna neno moja imebaki. Ukitaka kuwa mkamilifu, uza vitu vyote uko navyo, upatie maskini, alafu nifuate, na utakuwa na hazina mbinguni. Huyo jamaa akakasirika, moyo wake ukahuzunika, maana alikuwa na mali nyingi. Maandiko yanasema alikuwa na mali nyingi na alikuwa kijana mdogo. Hapo ndio tunafikia. Mwalimu, nifanye nini nipate uzima milele? Umeshika amri 10 umemaliza, kumebaki kitu kimoja. Uzima wa milele haukuji kwa sababu ya amri 10 umeshika. Uzima wa milele unakuja kwa sababu ya kitu moja kimebaki. Uza vitu ulivyo navyo, ukapeane maskini, alafu unifuate. Luka 14, Bwana anazungumza the same thing. Sema mtu akitaka kunifuata, asipo acha baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake, na achukia nafsi yake mwenyewe na nifuate, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Vitu vyako vyote patia maskini, alafu nifuate. Is a denial, sacrificial of your soul. That's where the problem is. Kujikana nafsi yako, surrender your soul to God. Hapo ndio kuna ngazi, ndio tunapigania hapo. Nafsi yangu usichoke, roho yangu sifu Bwana, uliahidi atatenda, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke,
Roho yangu msifu Bwana, aliahidi,
atatenda,
tumainie Bwana.
Kama mvua ishuka toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi litatenda alivyosema, aliahidi atatenda.
Avyo yake, Tumainie Bwana.
Nafsi yako ndiyo hiyo na kazi. Inatamani mali ya dunia hii, lakini haijakamatana na amri za ufalme. Deny yourself. Deny yourself. Hakuna mtu hapa ambaye atapoteza. Na hiyo kitu nimegundua kabisa, hatutapoteza. Hatutapoteza. Huwa tunashika alafu tunashikilia. Tunasema hii itakuwaje? Nilipofanya mkutano huu wa Rose Muhando last year, ilinigharimu karibu 300,000 pale, kwa sababu Pastor Maina alikuwa anawahesabia tu hela ambao nimetuma kule. Lakini upande wetu matayarisho yenye tulifanya hapa na vyakula ilienda kwa 300,000. Nilimwamini Mungu na nikasema wacha nipumue. Lakini mwezi wa 11 na mwezi wa pili ni miezi mingapi hiyo ya matayarisho, na Christmas iko hapo na watoto wamefungua. Nikasema wacha ni sacrifice tufanye mikutano mingine miwili. Tulifanya mikutano mingine hiyo crusade na miwili. Juzi nipiganga hesabu nikapata ilichukua karibu 800,000 na hiyo mikutano miwili. Hiyo uliona Boni Mwaitega hapa na ukaona Evelyn Mudoka. Nilitumia 800,000 na pamoja na matayarisho. Kwa sababu hizi spika mbili za juu nyeusi hizo nilikuwa sina, na hii iko chini bass hiyo vile zilivyo hivyo nilikuwa sina, isipokuwa hii ndefu za huku hizi ziko na makaratasi hizo hizo nilinunua Nairobi, lakini hizi zingine nilikuwa sina, na nikajua crusade nitahitaji hata vyombo, so ikabidi ninunue hizo tena, kuweka hiyo matayarisho na kununua hizo vitu na power amp na generator na nini, na pesa nilipatia wale waimbaji na kulinda hawa kwa mahoteli, pamoja na ile pesa kanisa ilinipatia hapa yenye walitoa, tukafanya, ilienda karibu 800,000 na nimekuwa nikifikiria si ningepumzika kidogo ndio nifanye hii mkutano. Kwa nini nafanya mkutano inakuwa na watu hivi? Ikifika kanisa ndogo tu hivi watu kujaa kuketi inakuwa shida. Ukienda pale nje unaweka hao watu, unaimba, watu wanakuja kwa mkutano wengi. Hata hao watu wanakuja hapo, ukiweka hapa watoshi. Lakini kuna makanisa huko nje, mhubiri atakuja kuweka crusade. Tumepita hapa wengi, watu wawili watatu pale wanapiga mikono hivi, mwimbaji anaimba, hakuna hata mtu. Lakini ukienda leo Jumapili kwa makanisa yao watu wameketi mpaka mwisho. Nikasema kwani kuna shida gani? Bwana ameniambia lakini usife moyo na kutayarishia nafasi. Ya wako watu wako Ambao nitakuletea hapo kanisani. Nitakutumia wamama walio na nguvu, nitakutumia wazee, nitakutumia vijana, nitakutumia watu ambao wana moyo wa kutaka Mungu. Nenda mwanangu, kajipe moyo. Fundisha amri za ufalme. Waambie kushika maagizo. Kupitia kwa hiyo nitarejesha hatima zao ambazo zimepotea. Nimekuja kufundisha haya na unyenyekevu na kuogopa Mungu. Gharama tunaingia tukitafuta nafsi za watu ziokoke. Sasa hii nikauliza wangapi ambao wamejoin hapa baada ya mkutano wa Boni Mwaitege. Hebu nione, inua mkono. Hiyo crusade 1, 2, 3, 4. Watu wanne, si ndio? Watu wanne. Na ile ingine tumehubiri na Evelyn Mudoka. Kutoka hapo ndio umekuja wewe upitia kwa hiyo. Si unaona hakuna leo. Anakuanga hapa kijana moja. Hakuna. Oh, ni mtu mmoja huyu. Hata huyu nikiweka video pale kwangu nikiangalia na kuonanga pale. Wakati naimba wimbo nilikuona pale. Fanya na hii nguo tu. Ama hii umenunua juzi. Sio hii. Lakini uko na nguo nyingine nyekundu, si ndio? Ni kama hiyo. Usifikirie na maanisha kwamba uko tu na nguo moja, hapana. Ya, huyo nilimuona kwa crusade, ni kweli. Na wewe yule mama yule, kuna mama ulikuwa unasimama na yeye hapo karibu kwa mkutano kule, na kuonanga kwa crusade ukicheza. Hujamuita? Ile ya huko. Oh, alikuwa tu jirani hapo. Okay. Mungu ameniambia nisife moyo. Nisife moyo. Hakuna mtu anaweza fanya Mungu kazi ya Mungu akaaibika. Hakuna. Hakuna. Hiyo nimeona na imeprove ni kweli. Hii nyumba itajaa watu na itakaa watu na kazi ya Mungu itaendelea. Hata hapa Mombasa, hapa si mahali petu. Iko mahali kanisa inaenda. Iko mahali kanisa inaenda. Nafasi yenu inatengenezwa. Nafasi yenu inatengenezwa. Wale mtafuta madhabahu ya kupona ndio hii. Madhabahu ya kufunguliwa ndio hii. Madhabahu ya kuinuka maisha ndio hii. Madhabahu ya kuleta heshima kurejesha ndio hii. Ulikataliwa utakubalika kwa hii madhabahu. Utapanda mbegu zako za sacrifice, kujitolea kwako utapata faida. Mungu hatakuaibisha. Nataka kuwaambia kuna mtu anaweza kuwa amekaa chini na ukachekelewa. Masaa yako ya kukalia kiti cha heshima inakuja. Uliomba kiatu ukaibisha, ukiomba ukinyang'anywa mbele ya watu. Utaweka kwa wardrobe viatu. Yes. It happened to some people. It is happening and it is going to happen. Eh? Huyu ananiletea kitu huyu. Huyu ni dadangu. Ndiye ananifuata kwa mgongo. Ukiona dada yako mwenye umezaliwa na yeye anakuamini kama mtu wa Mungu. Hakuna siku ameniita jina. Ananiitanga doctor. Aliokoka mbele yangu huyo. Mimi nilikuwa Catholic. Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie. George wako wapi? Kristo tuhurumie. E Kristo, e Kristo. Kristo tuhurumie. E Kristo tuhurumie. Tumemaliza misa. Habari ya leo mzuri. Hiyo busa iko wapi? Kwani mmemaliza misa? Misa mpaka Jumapili tena. Kaingia kwa kuokoka. Tukaingia wapi?
Tukaanza kuomba desturi za Kinaija huko kule nyumbani, eh? Ikakakakakakaka, ikakakakakaka, ikakakakakaka. My father, my father, my father, my father. Sema hao ni pagani hao wanapiga kelele. Maombi ni taratibu. Kwa jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwanza Mungu hataki utoke jasho. Wewe unatoka jasho, kwani anataka jasho? Pole pole. Vumilia. Takatifu Bwana. Kwa heshima. Mtakatifu Bwana. Hiyo dini ni mzuri, imenilea. Imenilea Bwana. Singekuwa vile nilivyo. Imenilea. Mama yako hata kama hakusoma ni mamako. Nakwambia hiyo dini msiidharau. Mkiokoka msijifanye mnajua sana. Catholic haina maana, ina maana. Kule ndio tulikuwa. Mimi niliodi mkutano mkubwa sana kwa hii nchi Catholic. Ikaheshimiwa. Nilikuwa natafuta vitu vitano. Kama wewe hujajua hiyo vitu vitano nilikuwa natafuta. Kwa nini tunaabudu msalaba? Na maandiko yanasema tusiabudu chochote. Kwa nini tunaita Maria virgin? Na baada ya kuzaa Yesu alizaa watoto wengine. Bado ni virgin? Mtu akizaa zaa, kwani ni virgin tena? Jambo la tatu, kwa nini tunatumia rosary? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo wako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu uliye hai, utuombee sisi wakosefu. Sasa na sasa ya kufa kwetu. Unasongesha kamoja, unasonga kwingine. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu. Hivyo hivyo. So nilikuwa nauliza, napenda sasa nilikuwa nauliza, si ku criticize, nilikuwa nauliza kwa kujua. Kwa nini tutumie rosari tukiomba Mungu? Wakasema hatuombangi rosari. Nikasema okay. Na nani nilikuwa nauliza? Wengine hapa hamjui, hamjai muona. Anaitwa Cardinal Otunga. Ndio nilikuwa nauliza hiyo. Mwingine niliuliza anaitwa Albanus Kioko. Wale mnamjua mtashangaa mbona huyu jamaa alikuwa anafikia hao watu. Mwingine niliuliza anaitwa Ndingi Mwana Nzeki. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? 14. Tarehe 16 mwezi huu itakuwa lini? Lini? Tuesday. Pope atakuwa wapi? Nani amesema? Ni huko ama ni huko? Pope atakuwa wapi? Tunajuaje sisi kwamba Pope wa Catholic mkubwa dunia mzima atakuwa Nairobi tarehe 16? Tulikuwa wapi? Huko. Connection bado ziko wapi? Nasikia Bwana? Sasa nilikuwa nawauliza wapendwa, hatuabudu Maria. Si ni kweli? Hatuabudu Maria. Lakini tunataka Mungu atusaidie. Haya, sikia hii. Tunamwabudu Mungu kwa maombi ya nyimbo na maombi ya kunena. Si ni kweli? Tuabudu sasa. Sawa? Mama Maria, mama tunakusalimu. Wewe uliyetukuka uwinguni, tunajinyenyekeza mbele ya uso wako, tunakuimbia nyimbo zetu, tunakusifu. Mbona tunaabudu Maria tena? Hatuabudu Maria, tunaabudu Mungu. Okay, tuende sasa. Ombi moja twalileta kwako, e Maria, mama yetu, tujaliwe kufika mbinguni ulipo mama, tufurahi na watakatifu milele yote. Dhambi zetu nyingi zimetusonga sana, tujalie neema kufika kwako. Sikia, Ombi moja twalileta kwako, e Maria mama yetu. Unafanya nini hiyo? Yohana 16, Yesu akasema, tangu sasa hamtaomba kwa jina la mtu mwingine, ila kwa jina langu mtamwomba Baba, naye Baba atawapatia ufalme. Akasema hasa sasa hamukuomba. Bwana Yesu akasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa kwa jina langu. Siku hiyo hamtaomba kwa jina langu, ila mtamwomba Baba peke yake. Akasema, amini amini nawaambieni, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo litalifanya. Nani hapo? Muhammad alisema hivyo. Kuna siku Muhammad aliambia watu hivyo na ujasiri hivyo. Paul akaambia wale wa Korinto, akawaambia mnifuateni mimi vile ninavyomfuata Kristo. Kristo akasimama akasema, njoni kwangu nyote wenye kusumbuliwa na mizigo mizito, mimi Kristo nitapumzisha. Huyo jamaa anajiamini bwana. Eh? Sasa tunaenda bado kwa Maria. Eh? Salamu Maria, mama ne, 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 kufika kwa mwanao, twakuomba sana tupe neema zako. Siku moja wanafunzi wakaelewa hivyo, wakamwambia hatuna nini divai. Mama akachomoka, mimi ndio nilimzaa, wale hawana divai. Yesu akamwangalia akaona ile nia ya kurelate katika bloodline, akaikatisha kwa kumrebuke. Akamwambia, mimi na wewe tuna nini mama? You don't call your mother a woman. Do you call your mother a woman? Yesu akasema, woman, tuna nini mimi na wewe? Masaa yangu bado. Maria akanyenyekea mara moja, akapata ufunuo, maana alikuwa ni mama mnyenyekevu mtakatifu. Akarudi akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Mwambie jirani, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu akaja kwao akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akamwambia Mariamu, akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, yeyote ajaye kwa Baba lazima aje kupitia kwangu. Simama tuombe. Mungu atusaidie. Atakupokea rafiki ukimukubali, kwake Mwokozi tumaini langu ndiye Yesu ninayemwamini. Uje kwake jinsi ulivyo, atakupokea rafiki. Oh. Atakupokea rafiki ukimukubali, kwake Mwokozi tumaini lako ndiye Yesu ninayemwamini. Uje kwake jinsi ulivyo, atakupokea mwenzangu. Nilistahili kifo kweli, lakini Yesu kanikomboa mauti, kajitwika mizigo yangu, na sasa niko huru. Nilistahili kifo kweli, lakini Yesu kanikomboa mauti, kajitwika mizigo yangu, na sasa niko huru. Oh. Jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
Jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, nipokee. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Yesu, nipokee. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, nipokee. Sema jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, nipokee. Kama vile ulivyo tu, si lazima uwe sijui namna gani au vile, ni kwa ajili ya neema tumeitwa, tunapokelewa kwa hii neema, vile tulivyo tu, jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana,
nilivyo Bwana, nipokee.
jinsi nilivyo
Jinsi nilivyo Bwana,
Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Baba.
nilivyo, nilivyo Bwana, nipokee.
Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, lolote ambalo nimekosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, nitakase, nisamehe, yafute majina yangu kutoka kwa vitabu vya hukumu.
Bwana Yesu,
Pale nimekosea, kama kuna lolote katika maisha yangu, yale ambayo yametajwa hapa yanayozuia mtu kuingia katika ufalme, unaniona kuliko mimi mwenyewe. E Roho wa Bwana, nionyeshe yale makosa, nionyeshe yale makosa, yafute majina yangu katika vitabu vya kuhangaika, vitabu vya kuzuiliwa, vitabu vya kuhukumiwa. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima cha watu watakaofaulu, watu watakaofanikiwa, watu watakaopenya na kuingia katika malango ya mbinguni. Naomba majina yangu ikaandikwe katika kitabu cha uzima. Naomba jina langu litajwe siku ile utakaporudi, niwe miongoni mwa watu watakaoheshimiwa. Bwana Yesu, nisamehe lolote ambalo nimekosea, dhambi ambazo nimefanya kwa kujua na kutojua. Bwana niondolee. Yesu, naomba rehema, naomba rehema ya Daudi, mwana wa Daudi, kwa jina la Yesu unirehemu Bwana, unitakase, unioshe, unikubali tena, narudi kwako. Ni kweli nahitaji nyota ya maisha, nahitaji nyota ya kuendelea, nyota ya kufaulu, nyota ya baraka, nyota ya elimu, nyota ya kifedha, nyota ya kibiashara, nyota ya ndoa, nyota ya mafanikio. Lakini nyota hii haitanisaidia kama sitapata kibali cha uzima. E Bwana Yesu, nifanikishe maisha ya haki, maisha ya utakatifu. Yaondoe haya makosa, aondoe hizi vizuizi, nivulishe, niondoe ili vazi la kuchakaa, Ili vazi la aibu, ili vazi la dhambi, ili vazi lisilo la haki, Bwana livue, liondoe jioni ya leo. Nalivua, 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 nalivua. Vua hilo vazi kwa maneno ya kinywa chako, vua hilo vazi. Vazi la kuombaomba, vazi la tamaa, vazi la uzinifu, vazi la laana, vazi la kijicho, vazi la wivu. Vua hilo vazi, vua kwa maneno yako, sema mbele zake Mungu. Wewe mwenyewe ndio unajua udhaifu ulio nao. Vua mbele za Mungu, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi. E Bwana, e Bwana, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi. Vazi la kutoendelea, vazi la kijicho, vazi la ulafi, vazi la uchoyo, vazi la zinaa, a spirit of immorality, a spirit of theft, roho ya wizi toka ndani yao, roho ya kunyang'anya, roho ya kutokuwa uaminifu toka ndani yao, katika jina la Yesu. Liondoe hilo vazi Bwana, liondoe katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika watoto wangu, liondoe hilo vazi. Ondoa, ondoa, ondoa. Wewe ndio unalijua, liondoe, liondoe hilo vazi, liondoe hilo vazi. Shalaba katalabariandu, liondoe hilo vazi Bwana, liondoe hilo vazi, liondoe hilo vazi. Kama kuna chochote ndani ya moyo wako unajua hichi kimetajwa ni mmoja vizuizi vinazuia kuingia, leo nafanya uamuzi, nataka niingie. Sitafanya ibada za kujifurahisha na nisikubalike mbinguni. Nipe uzima milele Bwana, nijalie kupata huo uzima. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tulikuwa kwa dini hiyo, lakini tulikunywa pombe, tulilewa, tulikuwa wenye vita na masengenyo, tulikuwa tumebeba mizigo ambayo inatulemea kila wakati. Bwana tuoshe, Bwana tusafishe, Bwana tutakase. Fanya watoto wako wakubalike. Ni wa neema, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema. Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema, ni wa neema, Mungu Baba ni wa
Neema,
neema,
ni wa neema, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema, ni wa neema,
ni wa neema,
ni wa neema, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema,
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejaa Baba,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejaa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Thank you Jesus. Sasa ni masaa ya neno la unabii kutangazwa katika maisha yako. Kama kuna kitu kwa yale mambo yatakayozuia, umeangalia kwa moyo wako, maisha yako, unaona unahitaji kusaidiwa kwa neno hili, niunganishe imani yangu na yako kwa kutamka, ili jambo lile liweze kukuondokea, usiaibike. Unaangalia hiyo listi ambayo imetajwa pale, unajipata kwamba uko ndani. Naomba uinue mkono wako niweze kuomba na wewe, kusaidie upate nguvu za kushinda. Kama uko hapo, weka mkono mbele za Bwana niweze kuomba na wewe. Asante pale, asante, asante pale, pale, pale. Asante kwa yale nimetaja, tale tumesoma kwa Biblia na unaona inaweza kuwa ni kizuizi. Usiona aibu, kila mtu ni si mkamilifu mbele za Bwana. Tunakujanga ili tuoshwe na neno. Kuja mbele za Mungu, kuja hapa, kuja kwa madhabahu hapa, kuja. Wewe mwenyewe ndio unajua kila ambacho umebeba kwa moyo wako. Mwambie Bwana akusaidie. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, na mikono ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, na mikono ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba,
Mimi ninakuabudu,
mbele
zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba,
katika jina la Yesu akupe rehema. Bwana akurehemu kwa hiyo area. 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 Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu.
Mikono yangu
Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu.
Bwana Yesu akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana Yesu akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana Yesu akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana Yesu akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu.
Mikono yangu
Bwana Yesu akurehemu kwa hiyo sehemu. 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 Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Bwana akuhurumie, akupe rehema kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu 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 kwa hiyo sehemu. Bwana akurehemu.
Mimi ninakuabudu.
Bwana akurehemu. Bwana akurehemu, akujalie kuingia katika ufalme katika hiyo sehemu. Bwana akurehemu kwa hiyo sehemu. Sema kila mtu, sema Bwana Yesu ni rehemu, nipate rehema za Mungu.
Ni rehemu.
Kwa nafasi hii nimekuwa mdhaifu, Bwana nitie nguvu. Kule nimeshindwa, nipe neema ya kushinda. Bwana, naomba nisikose katika kile kitabu cha uzima wa milele. Niepushe na dhambi, vunja laana juu ya maisha yangu inayonipatia udhaifu kuangukia katika mitego ya maadui zangu. Na ikataa hiyo laana na ivunja kwa maisha yangu. Katika hiyo laana, vunjika hiyo laana, vunjika hiyo laana kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kwa kichwa. Kila laana ambayo watu walikutumia, watu walikunenea, watu walikunenea na ikakupatia udhaifu wa kuangukia mitego ya maadui zako, hiyo laana vunjika juu yangu, vunjika juu yangu, vunjika juu yangu kwa jina la Yesu. I rebuke that spell. I paralyze that spell. I cancel that curse in the name of Jesus. Natangaza uzima milele katika maisha yenu. Bwana wajalie kukimbia laana zote na dhambi zote, awape nguvu za kushinda. May you confess the Lord in the spirit and in the truth. Bwana akusaidie kushinda, upate kuwa miongoni mwa watu watakaoingia. Sema, Bwana Yesu, nipe tabia ya kitoto, nipe tabia za mtoto mdogo, niwezeshe kuuza mali yangu na kupeana maskini, nikufuate siku zote za maisha yangu. E Mungu, unitetee. Amen. Mpe makofi basi. Rudi kule nyumbani, huko nyuma. Asante. Nyenyekea mbele za Bwana, atakuinua. Wizi, greedy, drunkenness, slanderers, suiciders, adulterers, homosexual, idolatry, sexual immorality, wrongdoing na mengine kama hayo. Mungu atuepushe nayo. Amen. Chukua mkono wa kushoto unionyeshe. Alafu chagua kidole cha katikati, weka kwa kichwa yako katikati. Baba, katika jina la Yesu natangaza nyota za watu hawa zikarudi maishani mwao. Nyota zao mahali ambapo zimeshikwa mateka, maeneo ambayo hawafanyi vizuri, natangaza kuanzia saa hii wafanye vizuri kwa jina la Yesu. I release your stars.
I release a star of progress in life. I release a star of financial stability in life. Nafungua nyota zenu za kibiashara. Nafungua nyota zenu za kunawiri kindoa, kibiashara, kifamilia. I command your talent to shine in the name of Jesus. Nyota yako isimame. Waanze kuendelea saa hii. Wachawi waliokuroga wasikuroge tena. Hata kama walikuroga wachawi 500. I paralyze their power now in the name of Jesus. Na naachilia nyota ya ufanisi. Uinuke, maadui zako washangae. Maadui zako washangae. Bwana kuandalia meza mbele ya wale wanaotesa wewe maisha yako. Watetezi wako wakiona ukikula kwa hiyo meza. Natabiri afya njema kwa maisha yako. Natabiri uzima, uhai, afya nzuri maisha yako, ndoa yako, watoto wako, biashara yako, huduma yako. Pokea. In Jesus' name, say amen.